Mtazamaji, tukisalia hapa katika kaunti hii ya Bomet ni kwamba Jumamosi huwa ni siku ya soko katika maeneo ya Mulot. Eneo hilo linaunganisha kaunti za Narok na kaunti hii ya Bomet. Bridget Ngana alizuru soko hilo huko Mulot ambako kumesifika kwa utapeli hasa wa kutumia kadi za simu za rununu. Tazama.
Ukiwasili Mulot unakutana na taswira tatu. Kwanza ni ardhi hii iliyotengwa na serikali kuu ambako kiwanda cha kutengeza vifaa vya dijitali inatarajiwa kujengwa. Jumamosi ni siku ya soko ya mifugo eneo la Mulot, kaunti ya Narok, na hapa wachuuzi wanalalamikia hali mbaya sokoni.
Tuwaiona revenue ya yenye inaenda Narok County ikitusaidia kwa Mulot. Tuko na machoo hapa, toilet, nyumba za kujisaidia zimejaa, lakini hata hawajawahi kuja kuona kabisa.
Sisi kwa watu wa manguo, shida hatujajengewa, hatuna vibanda hapa, tunauza kwa vumbi.
Eneo la Mulot, kaunti ya Bomet, wachuuzi pia wakitueleza hali ilivyo.
Leo ni siku ya soko huko vile mnaona, na hapa tuko na shida moja tu. Shida ni takataka yenye inakuwaga nyuma hapa.
Shida ya customer ikisimama kujaribu kununua vitu atanyeshea. Sasa ni shida yetu ni mvua atanyeshea sisi.
Hapa watu wako makini wakihofia kutapeliwa.
Watu wamesema Mulot ni mbaya, lakini Mulot si mbaya. Mulot ni place ya kufanya biashara.
Anakutanganya tu China ni nani, unasema China. Alafu wakati china yako inatoka, alafu anawacha kufinya pesa ingia kwa simu. Pesa na akishaenda.
Soko za Mulot, kwani eneo hili inaunganisha kaunti za Bomet na Narok, ni muhimu sana. Hii leo ikiwa Jumamosi ni siku ya soko na wachuuzi wanatoka maeneo tofauti katika kanda hii ya kusini mwa bonde la Ufa. Wachuuzi hapa wakisema kwa wangetaka serikali ishughulikie wizi kupitia simu za rununu ambayo imekithiri eneo hili. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Bomet.